Okay, according to my matumbo is different na zile ambayo wanapika hapa mtaani. Hawa wa mtaani wanapenda kuipika zile za stew na ni ya ng'ombe, na hii ni matumbo ya mbuzi naitoa Kiamaiko. Ili nifike Kiamaiko, I use a lot of transport. I boarded three vehicle. Yeah. So kitambo ifike hapa lazima ni deduct hizo vitu ndio nijue what am I getting. Yeah.
Umesema matumbo yako hii matumbo si ya siwezi acha. Ni tamu, siwezi acha. So umesema wewe au kumovercharge.
Ah, siku overcharge. Hata kama nilimovercharge, I think according na level yake, wasungu obvious wanapenda zile hoteli za juu, ni kama watalii. So wakati nilimuona nikamuona ni kama mtu ambaye anafaa awe anakula kama kule Serena Hotel, Hilton. So nilimchukua kwa hiyo at that rank. Yes.
Saizi wewe kuna wazungu pia wangetamani kukuja hapa. Utawacharge tu ile price.
Mwizi ni mwizi tu. Unao huyu jamaa ambaye alicharge msungu matumbo na ugali 1000 kwa hoteli yake Kibera. Kuna jamaa alienda kumhoji kwa nini alimuovercharge mzungu bei hiyo, akasema hajamuovercharge, matumbo yake ni ya mbuzi, na tena matumbo yake yanaendea mbali sana. Boss, hata kama unaendea mbali sana, hakuna mtumbo ya 1000. Hakuna matumbo ya ugali na 1000. Kwani mtumbo na ugali ameshinda samaki na bei? Na samaki ndio natoka mbali. Ndugu yangu, we ni mwizi na we ni conman. Hata macho yako iko strong, hata hauna haya hata kuomba msamaha, hata huna haya kuongea mzuri. Unasema mzungu nikiona ako na do anafaa kule ma hoteli kubwa kubwa. Huyo mzungu anajua hizo zote unasema, hizo hoteli kubwa kubwa amejua, hizo hoteli kubwa kubwa anaona. Haliwacha akakuja kupromote kama mtu ako Kibera. Na wewe na tamaa yako na wizi yako ya Kenya, ukuonyesha vile sisi wa Kenya tunaiba, ukuonyesha sisi wa Kenya tabia zetu iko. Unajua umetuchomea huko nje sana. Wewe una gani umejenga, wewe una gani wewe umeangukia hiyo siku. Umetuchomea huko nje sana. Umeonekana sisi tunagonga watu, sisi tunaibia watu. Hata kama yeye ni mzungu ajui bei, lakini kuwa na humanity, kuwa na ubinadamu, kuwa na heshima kwa biashara yako. Wacha kuingiza ukora kwa biashara. Ulifanya vibaya bro, hata kama ulifanya vibaya, it's not good.